Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi amin. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Kitabu chetu cha jana ambacho tulichukua somo la jana ni Minhaju Salihin. Minhaju Salihin, ile tulisoma ile somo la jana, Minhaju Salihin ni kitabu cha Izzuddin Al-Baliqa. Minhaju Salihin ya Izzuddin Al-Baliqa. Hiki ambacho tunasoma leo ni kitabu cha Ashukuru lillahi azza wa jalla. Tulikitaja katika vitabu vyetu kule, Ashukuru lillahi azza wa jalla ni kitabu cha Ibnu Abi Dunya. Ibnu Abi Dunya tulikiambia kule kwenye kitabu na ile ya somo la jana, pitisha kile cha tukazane sana, bado somo letu lina vipengele cha Ibnu Abi Dunya. Tulipokuwa tunaandika vitabu kule, vile vitabu 10 tulikitaja hiki kitabu cha Ibnu Abi Dunya. Leo tunazungumzia shukurani za viungo, aina ya shukurani za viungo. Aina za shukurani za viungo. Utaona hapa hakutaja ulimi wala moyo, hakutaja ulimi wala moyo, hakutaja shukurani ya ulimi wala hakutaja shukurani ya moyo. Hakuwa na haja ya kurudia kutaja ulimi na moyo kwa sababu tulishavitaja huko nyuma tulipokuwa tunafanya taarifu ya shukuru, tulitaja kwenye taarifu kule nyuma, tulitaja kushukuru ni kitu gani. Kwa hiyo hakuvirudia. Jamani, tujitahidi sana kuhudhuria madarisi popote pale yanapofanyika, kwa sababu ile tanazzalul malaikatu wa ruhu fiha, katika watu wa kipaumbele, watu wa kipaumbele watakaokuwa wanapewa mikono na wale malaika ni watu ambao wanasema amila al-ma'mal. Ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna kitu kinaitwa, kuna watu wamefanya amila al-ma'mal, yani wameupa haki mwezi, wameupa haki mwezi wa Ramadhani, walifunga wakaupa hadhi yake. Moja kati ya hadhi ni Kaa watu wakasomeshana Qur'ani, ile ni moja kati ya hadhi. Sasa wale malaika walipokuja wale, hao ni katika watu wa kipaumbele, wanapewa mikono. Shujaa wewe. Sasa tusipuuze. Popote pale ambapo unapafikia kwa karibu yako, unaweza ukafika pana darsa, sinenda kakae pale, ikifika ile siku ile basi upewe na wewe. Sababu malaika wanaidi tano, malaika wanazo laidi tano kwa mwaka, tano. Moja ni hiyo Lailatul Qadri, ni laidi ya malaika. Lailatul Qadri ni laidi ya malaika. Sasa wanapokuja kwenye ile laidi ile, kuna watu huwa wanashereheka nao. Na utaona ile tanazzalul malaika. Mwenyezi Mungu ameondoa te moja, ilikuwa tatanazzalul malaika. Ameondoa te moja kwa takhfifi kalimi, lakini kwa tathqili ma fiha. Haya ni masomo mengine walikuwa wanadokeza, tuache kutembea tembea, yani hivyo. Kwa hiyo qala rajulu li Abi Hazim, umepaona hapo mstari wa tatu kutoka juu. Qala rajulu, alisema mtu mmoja, li Abi Hazim, kumuuliza huyo Abi Hazim. Huyo Abi Hazim alikuwa ni katika matabi, mtu wa mwanzo mwanzo, kwa sababu mtunzi wa kitabu hiki yeye ni mtu wa karne ya pili, ndio katika miaka 200 ile, afdalul quruni qarni thumma yalunahum wa yaluna. Huyo Ibn Abi Dunya ni mtu wa zamani kidogo. Sasa mtu alikwenda kumuuliza Abi Hazim, ma shukuru lainaini, ni ipi shukurani ya macho mawili? Ma shukuru lainaini, ni ipi shukurani ya macho mawili? Kule kwenye darasa zetu za mbele kule kuna vitu tutakuja kuona sababu zinazomfanya mtu kushukuru. Sio kwamba eti utaweza tu hivi hivi. Kushukuru ni ibada ngumu sana. Ziko sababu za kumfanya mtu kushukuru, tutaziona. Moja katika sababu hizo ni khaufu min Allah, ni kumwogopa nani? Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu thumma la tusaluna yauma idhin anin naim, utaulizwa macho yako uliyatumiaje. Sasa mtu mwenye kumhofu Mungu lazima atumie macho kwenye kumshukuru Allah. Kwa alimuuliza ma shukuru la ainaini, ni ipi shukurani ya macho mawili ya Aba Hazim? Qala, akajibu, in raaita bihima, ikitokea umeona kitu kwa macho hayo. In raaita bihima, ikitokea umeona kitu kwa macho hayo, ikitokea umeona kitu kwa macho hayo, khaira, chenyewe ni kitu cha nini? Cha kheri. Umeona jambo la kheri, umeona watu wanajenga mahala msikiti, umeona kwa macho, mnafanya wanajenga msikiti hapa, umeona watu wanajenga madrasa, watu wanaenda kuzika, watu wanaenda, umeona khaira. Inatakiwa nini? Ufanyeje? Alantahu, alantahu, ukisimulie, ukieleze kwa watu. Alantahu, uwe ni mwenye kukitangaza. Nimepita sehemu fulani, kuna watu wanajenga msikiti pale. Sio usubiri, sisi tunajenga msikiti kule Kishiri, usubiri mpaka tukufuate na ushajua. Shukrani ya macho hii ni mfano tu mmoja, lakini iko mifano mingi. Umeona kama jana pale jirani yangu Walikuwa wanafanya makaririsho ya wanafunzi. Huwa tuna walimu wenzangu wa madrasa huwa wanasema wanafanya maonesho, lakini mimi huwa nasema wanafanya makaririsho, sababu mtoto hajafikia kusoma hadithi alafu ukamfundisha hadithi, alafu unamwita mzazi, njoo usikie mtoto wako anasoma. Ndiyo, kufanya vile kuna vitu unajenga kwa mtoto, unajenga hifadhi, unajenga kujiamini, unajenga hivi, kuna vitu vinapatikana faida, lakini ile sio maonesho, sicho ambacho wazazi wanapaswa kuona, kwa sababu mtoto umefanyaje? Umemkaririsha. Maonesho ni masomo yale yanayosoma kwenye darasa lenyewe halisi, kwamba darasa la kwanza wanasoma dua 10, wanasoma majina ya vitu 10, wanasoma ule mwaka mzima. Unakuja kupita, utupe majina ya watu wa darasa la kwanza, utupe majina yao, wewe utupe sisi na yale waliyosoma. Sasa sisi ndio tutakuwa tunaita Sungusungu, anakuja pale, usome dua kutoka chooni. Mimi ndio nipange, sio wewe umpangie. Wewe utasoma chooni, wewe utasoma hadithi, wewe utasoma unawakadirisha. Sijui nimeeleweka. Kwa pia ukienda mahala wanafanya watoto karibia, pia kituo pale, alhamdulillah, kutoka hivyo. Wa in raaita bihima, na ikitokea umeona kwa mawili hayo sharra, umeona jambo gani la shari? Kushukuru, umeona jambo la shari. Na hii hapa inayosemwa kuona jambo la shari sio qasdan, ni amdan. Usiwe umeona jambo la shari kwa nini? Kwa kusudia. Nakusudia kabisa kuona picha za uchi kwenye simu yako, sio hii inayokusudiwa hapa. Inayokusudiwa ni ile kama sisi tuna simu, unaona kuna watu wanakutumia mle sijui mambo ya kasino, sijui mambo ya dini, huna khiari, unafuta. Sio umeona mle kasino mapaja ya mwanamke ukaleta umakini, la. Satartahu, satartahu. Ushaona shari kwa macho, unatakiwa ufanyeje? Ustiri, usije ukasema hilo jambo, usilizungumzi. Umekuja nyumbani kwangu, fanaudhillahi min dhalika, ukamkuta mtoto wangu anakojoa kitandani. Ukiondoka hapo usije ukasema shekhe mzima bwana kashindwa kumfanyia mtoto wake dua bwana, anakojoa. Takiwa uminye satarta. Bwana mke wa shekhe bwana, ukienda pale mapaja yuko nje bwana, hata mkiingia watu hata shtuki. Ukifanya hivyo utakuwa macho yako yameshindwa kushukuru. Unaingia chooni unakuta mtu ameacha mzigo, hakuondoka na mzigo wake. Nimeeleweka? Basi wewe shughulika nao. Unaweza kuja kumwambia imamu, bwana, kuna watu wengine sio waungwana, hebu eleza hivi hivyo. Ni shukrani kwenye ibada. Nimeeleweka eh? Na mifano iko mingi. Kwa hiyo ndio maana tulisema yule Muadh bin Jabal anaposoma Qur'ani akafika mwisho akahitimisha, anawaita watu, anawapa sadaka ya chakula, kwa sababu macho yake yameona nini? Yameona kheri, yameona herufi za Qur'ani. Sio jambo dogo hilo. Umeona herufi za Qur'ani si jambo dogo. Kwa hiyo tusio unasoma Qur'ani umefika mpaka mwisho, unatakiwa ufanye chochote, usujudu sijati sahau, sijati shukrani kama huna nani, hivyo huna cha kutoa kwa watu, sujudu. Umemaliza kusoma ile umehitimisha, umefika mwisho, basi sujudu. Utakuja kuona kule inavyopelekea mtu kushukuru. Nimeeleweka eh? Kushukuru basi. Na wewe ufanye nia shukrani. Mcha Mungu mmoja alikwenda kwa mtu akamkirimu, akamwambia umenilisha chakula nimeshiba, nataka nishukuru, nifanyeje?
Akamwambia nenda ukaswali swala mpaka hiyo shibe iishi. Na yeye alipoambiwa hivyo na akaenda akaswali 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 mpaka akasikia tumbo limeshuka. Sio umemaliza kushiba umeenda nini? Labda bwana shukrani yako. Qala, akasema tena kumuuliza huyo mtu akauliza, fama shukuru ludhunaini, ni ipi shukurani ya masikio mawili? Qala, akamwambia in sami'ta bihima, ikitokea umesikia kwa masikio yako mawili, in sami'ta bihima, ikitokea umesikiliza kwa masikio mawili, khairan, jambo la kheri, wa aitahu, lihifadhi na ulifanyie kazi. Wa aitahu, uwe ni mwenye kulihifadhi lile jambo na ulifanyie kazi. Sisi hata mitwala kwa wengine hatutwali, kukaa tu mtu akatwali atwali. Najua ukikaa unafanya mtwala ile, kila pumzi yako walipwa, ile kutoa kuvuta kutoa kuvuta kutoa. Unatakiwa kufanya mtwala, usifanye mtwala wa kufikiri, fanya mtwala wa kusoma. Kuna mtu anatwali somo kama hili, analitwali kwa kufikiri, halitwali kwa kusoma. Huwezi kutwali. Waaitahu, uwe ni mwenye kulihifadhi hilo jambo la kheri umelisikia na ulifanyie kazi. Alladhina yastami'una qawlan fayatabi'una ahsanahu. Mwenyezi Mungu anasema ni kwa wale watu ambao wanasikia maneno mazuri alafu wakafanyia kazi kwa uzuri ule. Mwenyezi Mungu anasema ulaika alladhina hadahumullah, hao ndio watu ambao Mwenyezi Mungu amewaongoza. Wa ulaika humul ulul albab, nao ndio wenye akili safi. Usisikie jambo alafu ukaacha kulifanya la kheri. Watu na mutala wa kufikiri na mutala wa kusoma. Huwezi kufanya mutala ili unafikiri. Unaeleweka hapo? Au hujaona mfano? Yaani wewe wachukua macho tu. Mutala lazima iwe. Nimeeleweka au sijaeleweka? Kusoma ni pamoja na kutikisa ulimi, hata kwenye swala huwezi kuswali tu. Usome. Na ndio maana ikawa muraatu, uchunge zile herufi zake. Utaziwezaje sema kama chunga? Nimeeleweka jamani? Kwa hiyo tunaposimamiana mambo ya darasa haya ni lazima mtu afanyie kazi. Sami'ta bihima, na ikitokea umesikia kwa masikio yao sharra, umesikia jambo la shari, akhfaitahu, ulifiche na usilifanyie kazi kabisa. Akhfaitahu, uwe ni mwenye kulificha na usilifanyie kazi kabisa, labda kama ni jambo la kuja kutolea wazi, kama ambavyo huwa ninazungumza siku hizi. Uislamu amefanya miziki mingine ya kusifia pombe ndio miziki ya kuingia ukumbini kwenye harusi. Kwa hiyo hilo unaweza kusema hilo kwa kulitolea mawaidha, lakini kama ni jambo baya usilizungumze kabisa, huwa alizungumze. Hata umesikia fulani katukana, sema tu pale kuna mtu ana ulimi mchafu anatukana matusi, katukanaje? Huruhusiwi kusema. Bwana jamaa nani bwana? Ni kosa hilo. Jamani, tunakwenda taratibu kwa sababu tunarekebishana tabia. Haya ni masomo ya zuhudi, masomo ya uchamungu. Mwenyezi Mungu anasema la yuhibbu Allahu jahra bisui min alqawli. La yuhibbu Allahu jahra bisui. Mwenyezi Mungu hapendi kabisa kusema neno lenye ukakasi, ila man dhulima. Ila man dhulima yake sisi tumedhulumiwa, ndio useme kwamba eti unatukana wewe utukane, Ila mandhulima, isipokuwa mtu kwa mikono hiyo, la ta'khudh bihima, usichukue kwa mikono hiyo, ma laisa lahuma, kitu ambacho si haki kwa mikono hiyo kuchukua. Ma laisa lahuma, kitu ambacho si haki kwa mikono hiyo kuchukua, usichukue. Tunachukua simu za wake zetu sisi, ndio tulipo na kuanzia. Kwa ni haki kuchukua simu ya mke wako? Si haki. Na yeye kuchukua ya kwako si haki. Na hivi vitu hivi tunatakiwa tuogope sana. Kama macho kiama yatakuja yatasema, masikio yatasema, wala taqfu ma laysa laka bi ilmu inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Nitakuja kuulizwa hivi, alafu nitakuja kusema unajua mimi nilifanya kadha kadha kadha. Naambia vipi wewe, hata mbele hapo ndio huoni aibu? Nakwambia makuntu mtastatiruna, nyinyi mlikuwa mjisitiri bana. Qur'ani imeshasajili. Nyinyi mlikuwa mjisitiri. Kujisitiri kwa ni duniani, huku leo hamna. Huku ni yauma tubela. Hapa mambo nje nje. Unanizuia nini? Macho yanakwambia unanizuia nini? Niache mie. Utalia na macho yako. Masikio pia atasema inna sam'a, kusikia nako masikio yataulizwa. Kwa hiyo masikio yako yakiulizwa, sasa mimi nisikia kwa mbali. Mwezi mzima wa Ramadhani mimi nikikaa kwenye darasa kwenye kikao nasikiliza maneno yako ya Allah. Miziki, midundo, midundo, midundo. Watu jana wameacha jana si juzi wameacha tarawehe wakaenda kuangalia mpira. Yaani macho yako unapeleka kwenye mpira unaacha tarawehe. Subhanallah. Na washangilie. Na
Kuna baadhi ya mashekhe ambao wanakuja wanasema ucha Mungu hauko kwenye masikio, uko kwenye moyo.
ucha Mungu uko kwenye masikio, uko kwenye moyo. Basi ndio hiyo. Kama ucha Mungu kwenye moyo tu, tumesoma shukrani hapo. Moyo unahusika na viungo vingine vyahusika. Sasa kama ucha Mungu kwenye moyo, unatembeaje msikitini ukalipwa faida? Unatembeaje alafu ukapewa thawabu kwa kutembea? Haiwezekani. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna. Sasa mikono inaulizwaje wakati ucha Mungu atakuwa hakuna? Watashhadu arjul bima kanu. Sasa kama yale unafanya miguu alafu miguu yenyewe unaona hiyo mikono sio wote, ni kiganja tu, kitachosema ni kiganja. Na ndio maana kuna fingerprints, ni kiganja. Imetaja mkono mzima kwa sababu mkono mzima ndio unatoka kiganja. Na imetaja miguu, sio miguu yote, ni hiki kinyama cha hapa hiki. Hiki kinyama hiki ndio kitakachosema. Sio kama mguu mzima wasema. Hiki ndio kitakuwa kitafikishwa hapo. Waqalu liljuludi, wataziuliza nchi. Sasa uchi unaulizwaje wakati takwa hauna? Moyo ni raisul a'dha, ni rais ya viungo. Idha salaha al-jasad, idha salaha al-qalbu salaha al-jasad. Hivyo.
Ile simu ile kuchukua simu kama unaambiwa na
Na kwani simu ya mke wako ni ya kwako?
ya kwake
Sasa unachukuaje sio ya kwako?
na
Wewe ni kiongozi, faatu kulla bihaqi haqahu, kila mwenye haki mpe haki yake. Wewe ni kiongozi tu, sio mali yako. Ndio maana akifa wamrithi. Kwani akifa unachukua mali zote? Si kuna watu mnagawana? Hata kama alikuja kwako akaanza biashara kwako na nini, hakufanya biashara, ukawa unampa pocket money zake mwenyewe za kuweka na kutuliza. Amekufa, zipo zile unalizosema nilimpa mimi hizi. Mastara nyingine.
anaangalia picha za uchi, anaambia na rafiki yake, mkeo anatakiwa kuangalia picha ya uchi,
Mwite huyo rafiki yake, mwambie niambie ulichosema mbele yake. Aseme mkeo unasikiliza picha za uchi. Mtu akuletea habari, unatakiwa umuite mbele ya yule mtu anayezungumzwa, niambie habari hizo. Unaogopa fitna? Si ndio tunamkomesha huyo?
au yeye anakuwa na ikifika tu
Ikifika tutamuuliza unaficha nini?
anaanza kuficha,
Wewe kila siku aficha ficha ficha nini?
sitaki nijue
Nini hutaki nijue?
kujituma
Sasa unamwacha.
Naye unakubaliana nini?
Sheikh, hapo nimesema
Si ndio namuuliza hicho unachoficha ni nini? Sasa takiwa ape maelezo.
ile kwamba kila mwanaume atakuuliza
Hata cha babako.
kuona hivi watu kama
Mbona baba anasimama sana kila sitaacha wote? Si dhila Mtume sasa unachotaka na ubavu Unafahamu lazima ufanyeje? Pite. Wako hivyo. Wako hivyo. Kwa hiyo ndio maana najua mfano utagusa. Haya. La takhudhu bima ma laysa lahum, usichukue kitu ambacho sio. Sasa hapa wezi wanaanguka. Umeona msikitini mtu adondosha kitu badala ya kuleta hapo pala tangaza, wewe mama kuchikichia ni kosa. Na inakatazwa kuhamisha hata fimbo ya mtu. Hata fimbo ya mtu kaja kaiweka mahala, wewe unataka kusali hapo ukachukua ukapeleka pale, la, muombe idhini kwanza ya mwenyewe, nataka maelezo. Tena wala tamna, usiziwie kwa mikono, wala tamna, usiziwie kwa mikono, haqa lillahi, haki ya Mwenyezi Mungu, huwa fihima, ambayo inaweza kutekelezwa na mikono hiyo. Wala tamna, na usiziwie, wala tamna, usiziwie haqa lillahi, haki ya Mwenyezi Mungu, huwa haki ambayo fihima, inaweza kutekelezwa na mikono hiyo. Imeeleweka eh? Kitu napiga kelele. Ushawahi kumfulia hata nguo ya ndani mkeo? Mbona unakaa kwenye simu? Ushawahi kumfulia nguo ya ndani? Mikono yako haiwezi kufua. Si naweza. Sasa utajizuia kutekeleza haki. Ni haki pia ya mkeo kumfulia. Mapenzi hutafutwa. Sio unatafuta mapenzi. Namchemshia maji, tena kuna gesi sikumchemsha. Ndio namuita nyonda. Haiwezekani eh? Au nafika unamsikiza tayari. Sijui nimeelewa. Usiziwie haki ambayo inaweza kutendwa na nini? Na mikono yako. Moja ni hiyo, unaweza mkeo ukamsugua wakati wa kuoga, inawezekana. Ndivyo Mtume swalla salam akifanya kwa wakeze, aoga nao bafu moja, atumia kitu kimoja kutekea, mpaka wanagombania maji. Ni ya kwangu mimi nataka nikumwagie, ni ya kwangu nataka nikumwagie, hivyo mpaka tugawane. Fika mahala wamegawana. Sasa wanaume hapa, hata wake zenu, usiziwie mikono kwenye jambo kumlisha tonge, na mwezi wenyewe ndio wa kulishana. Sasa ukienda umlishe leo, anakwambia leo kwenda darasa kuna tabu. Qala, akasema mashukuru batni. Sheikh Musa, kuna shida. Yaani kuna vitu unajitahidi kutafuta kipya, lakini hicho kipya hicho mitatu leo sasa simfanye anafunika mke wangu. Mkanzindua. Nzindua, nilikuwa sijakulisha, nimesema hapana hapana, nenda akafanyie kule. Sio, lakini lazima uwe mpole. Sigagamale. Utakuja. Kuna mtu alikangamana, ikawa kesi. Shughuli. Sema kana, akasema tena mashukuru batni. Ipi ni ipi shukrani ya tumbo? Shukrani ya tumbo. Kala akasema hii ni ngumu sana. Anyakuna asfalahu, iwe chini ya tumbo taaman, chini ya tumbo utangulize chakula. Ayakuna asfalahu, iwe chini ya tumbo taaman, chakula, wa a'lahu, na juu ya tumbo ilma. Juu ya tumbo umekula nini? Elimu. Nafikiri nielewe.
Nahitaji ufafanuzi.
Sio ufafanuzi gani? Kwani sinajulikana? Mtume swalla salam amesema mtu akila chakula theluthi ni chakula.
Theluthi maji na theluthi. Sasa ukijaza moja kwa moja, si kwamba hata kutumia elimu wakati wa kula. Umetumia elimu hapo? Utatumia elimu. Ha? Lakini pia juu kuwe kuna elimu, chakula chako ni cha halali. Chakula unachokula ni cha halali, umefanya uchunguzi au unakula tu sababu ushibe? Lakini pia chakula unachokula kimeingia kwa mpangilio, kwa utaratibu, umeitwa au kwako tu umetayarisha, hapa kuna chapati, hapa kuna magimbi, hapa kuna matunda. Walaje? Walaje? Hapa kuna chapati, kuna magimbi kidogo, kuna matunda. Na kinaanza sijasikia, kinaanza na matunda.
Matunda kwanza.
Moja kati ya matunda ni kufanya, moja ni kufanya lile fuko la chakula liweze kuwa na ulaini. Sasa umeshajaza alafu tunda liko juu, litapita ndio litaingia, lakini umelichelewesha. Kwa hiyo unapokula lazima chakula kiendane na elimu. Na hapa anaposema chini elimu, chini chakula, juu elimu, maanake sio kwamba eti vitaingia vikae hivi. Kitu unachotakiwa kutanguliza kabla hujala, lazima utangulize taaluma, lazima iwe juu. Yaani kwa chini ni kufuata ule ulaji wako ufuate. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani kabla hujafutari, kinachotakiwa kwanza nini? Kabla hujala tende, kinachotakiwa kwanza ni nini? Ni dua kwanza. Unaomba dua yote unayotaka, hujala kitu, alafu ndio tende kama hivi hivi. Lazima kula kwako, hiyo ndio haki ya tumbo, sio kuweka tu pu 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 pu. Hapana. Unataka kula daku lako, unataka kula daku lako, tanguliza dua. Huo ni wakati wa dua kujibiwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Imeeleweka? Hakuongeza kingine hapo. Hapo sentensi ni moja tu. Kwa hiyo ulaji wetu unaendana na taaluma, unaendana na uhalali, unaendana na wakati. Huu wakati unakula wewe ni wakati wa kula. Yaani njaa ilishakuuma mpaka njaa ikaisha. Usile. Kwa sababu wakati huo mwili umeshazalisha kitu kingine. Mwenyezi Mungu alipoumba mwili ameumba kwa vipimo. Khalaqnahu biqadari, umeumbwa mwili kwa kipimo. Unaposikia njaa ndio muda wa kula. Ikifika kwamba njaa umeshasikia imeisha kabisa, acha. Utakula kweli na utashiba kweli, lakini wakati huo mwili unazalisha kitu kingine tofauti na kile. Yaani mwili wa binadamu uko hivyo. Ndio maana mtu asipokuwa chakula anakonda. Kwa nini? Kwa sababu mwili huwa kuna mafuta yameumbwa yako mwilini, hugeuzwa yakawa ni chakula. Sasa yale mafuta yanakwenda mpaka yanaisha, ndio mtu anaanza kukonda. Iko hivyo. Hiyo ni haki ya tumbo, hiyo ni shukurani ya tumbo. Shukurani ya tumbo pia, usiende mahala wanagawa wenzako tende, mgawaji kasema tatu tatu, wewe ukachukua sita, hilo tumbo lako limekula kitu ambacho sio haki yako, hakija tumbo lako na shukurani. Hata kwenye mahaba tunaona mtu anagawa maji, wewe umeshapewa, niongeze mengine bwana, mimi nakiu sana, mwenzako atajapata, sio? Kwa lazima elimu iwepo kwenye kula. Kwa kuangalia pia chakula gani kinatakiwa kufuata, chakula gani kipo hapa. Kuna umetayarisha wewe samaki wako mzuri mbichi, amerotiwa vizuri, kuna maziwa. Sheria amalihi, msiende hapo. Wa anta shakiru lillah, ukifanya hivyo wewe utakuwa ni mwenye kumshukuru nani? Mwenyezi Mungu. Wa amma man shakara bilisani, ama yule mtu ambaye kazi yake ni kushukuru kwa ulimi wake tu. Wa amma man shakara bilisani, ama yule mtu ambaye ameshukuru kwa ulimi wake, walam yashkuru bijamii a'dha'ihi, na hakufanyaje? Hakushukuru kwa viungo vyake vyote. Famathaluhu, Mfano wa mtu huyo, famathaluhu, mfano wa mtu huyo ambaye yeye kazi yake ni ulimi tu kwa kusema, lakini viungo vingine vyote havitendi, haji darsa, haji nini, haji niombeni dua bwana, sio kwa kazi yako kusema tu. Kama mfano wake, kamathali rajuli, ni kama mfano wa mtu, kamathali, mfano mbaya huu si mzuri, lakini ameuleta. Kamathali rajuli, ni kama mfano wa mtu, lahu kisaun, huyu mtu anacho kilemba. Lahu kisaun, mtu huyo anacho kilemba. Fa akhadha bitarafihi, akajifunga kipembe cha kilemba hicho. Fa akhadha bitarafihi, akajifunga kipembe cha kilemba. Kilemba sio kina pembe nne, si ndio maana yake? Fa akhadha bitarafihi, akajifunga kwa kipembe chake. Walam yalbasuhu, na hakufanyaje? Hakukivaa. Yaani wewe huna nguo halafu unacho kikoi, ukaamua kuchukua kile kipande cha kikoi kile ndio ukajiviringisha kiunoni, halafu kikoi kingine kinafanyaje? Kinaning'inia, kinabwebwela. Si unashukuru kwa ulimi tu? Basi ni kipande kidogo sana hicho, hakuvaa. Falam yanfa'uhu dhalika, ikawa hakikumnufaisha kikoi hicho au shuka hiyo. Falam yanfa'uhu dhalika, kumnufaisha kikoi hicho, min alharri, kutokana nini? Na joto, walbardi, na nini, na baridi, walthalaji walmatari. Hivyo kwa hiyo tusiwe ni wenye kushukuru kwa hilo. Hapo darasa letu limekomea hapo. Ikiwa uhai na salama, kesho tunaingia kwenye sehemu ndefu kuzungumza manzila shukuri, umuhimu wa shukurani. Shukurani ina umuhimu gani? Utaona una umuhimu zaidi ya mambo 20. Manzila shukuri.